Wakristu, habari zenu, na wasalimu katika jina la Yesu, na Waislamu takbir. Leo ni siku mzuri ambayo Mola ametujalia. Nataka siku ya leo, maana nimeona katika video ambazo nimekuwa nikiziweka hapo TikTok, kumekuwepo na Waislamu ambao wamekosa adabu kutukana. Sasa siku ya leo nataka tuangalie siku ya ibada ni ipi. Waislamu mkitaka mtatukana tena, lakini mjue ni kinyume na Mola wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba itakapokuwa mko na tofauti na makafiri, kwa sababu nyinyi mnasema sisi Wakristo ni makafiri, muwaite muweze kujadili na wao, lakini hatua yenu ni kuweza kutukana. Kwa hivyo nataka tuangalie leo siku ya ibada ni ipi. Kama siku ya ibada ni Jumamosi, kama ni Ijumaa. Maana Qur'ani inathibitisha siku ya ibada ni Jumamosi na hata Biblia inathibitisha siku ya ibada ni Jumamosi. Kwanza kabisa nataka niingie kwa Biblia, kisha nitakuja kuchukua kitabu cha Qur'an. Acha nisome kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 19. Sikiza vile inasema. Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo yote tutakayofanya tunajifunza kutoka kwa Yesu. Anasema tujifunze yote kutoka kwake. Kwa hivyo tutajiuliza, Yesu ambaye ndiye mwokozi wetu, ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, aliweza kuingia katika ibada siku gani? Hapo ndipo itakapotudhihirishia siku ya ibada ni ipi. Kitabu cha Luka 4 mstari wake ni wa 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, sikiliza vizuri, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo Yesu, Biblia inasema ilikuwa desturi yake kuenda katika siku ya Sabato katika sinagogi. Siku ya Sabato ilikuwa desturi yake. Ukisoma mitume wote wa Kristo, ukisoma kitabu cha Matendo wa Mitume 17:2 inaelezea Paulo kwamba alijadili na Mafarisayo na Wayahudi Sabato tatu, kila Sabato kama ilivyokuwa desturi yake kuenda kanisani siku ya Sabato. Ni dhahiri kwamba siku ya ibada ni Jumamosi. Tukuje kwa Qur'an nayo tuulize, wewe Qur'an, wewe Muhammad unasema nini kuhusu siku ya ibada? Tuulize Qur'an. Hapa tuko na Qur'an tafsiri ya Farsi, ndiye atakayeweza kutudhihirishia siku ya ibada. Siku halisi ya ibada ni ipi? Kama ni Ijumaa, kama ni Jumamosi. Kwanza kabisa tunataka tuangalie kile ambacho kilichokuwa kikitendeka siku ya Ijumaa, ama kile ambacho Muhammad ameadhinisha kiwe kikitendeka siku ya Ijumaa. Katika Suratul Jumuha ama Qur'an 62 aya yake ni ya inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Nataka tuweze kusikilizana hapa. Muhammad anasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, enendeni upesi mkamtaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Hiyo ni siku ya sala, si siku ya ibada, ni siku ya sala. Tutakuja kuangalia siku ya ibada ni ipi. Naendelea kusema, kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii si siku ya ibada, bali ni siku ya sala. Wameambiwa wafanye sala na wanafanya hiyo sala ikiwa mrefu kabisa. Ukisoma katika maisha ya Mtume Muhammad inaelezea kwamba ni dakika 5, dakika 6 ikiwa mingi kabisa. Kwa hivyo tumeona hii ni siku ambayo ni siku ya sala peke yake. Sasa tuulize wewe Qur'an, kwani siku ya ibada halisi ni ipi? Tupe majibu. Tutaenda kutoa majibu kwa Qur'an. Sitatoa katika akili zangu wala katika akili zako wewe. Tunatoa majibu katika kitabu ambacho Waislamu wanasema ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Qur'an 7:163 inasema, na waulizeni habari za mji ambao uliokuwa kando kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi. Nataka tusikilizane hapa vizuri. Inasema, na waulizeni habari za mji uliokuwa kando kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Kwa hivyo Muhammad alikuwa amewaadhinisha kwamba hiyo siku ya Jumamosi wasifanye jambo lolote lile ama kazi yoyote, ila ni ibada tu. Sasa kuna wale ambao wanakuja wanageuza Qur'ani wanasema ili andiko aliwafai kwa sasa ni wale waliokuwa katika zama zile. Tuulize Qur'ani ya kina nani? Kwanza kabisa waliachiwa hata laana wale ambao waliovuja sheria ya Jumamosi ama sheria ya Sabato. Katika Qur'an Suratul Bakara aya yake ni ya 63. Tusikilize Qur'ani vile inasema, ama vile Muhammad anaongea kuhusu hii siku ya ibada, siku ya Jumamosi. Anasema, Na kwa yamkini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilimu. Kwa hivyo muko na laana, kila Muislamu aliye duniani kote ako na laana ya kuiheshimu sheria ya Jumamosi. Inaendelea kusema, kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa. Yaani sikiliza vizuri, hii adhabu ama hii laana ambayo iliwekwa na hii kuhusiana na sheria ya Jumamosi imewekwa kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, hata wale waliokuja nyuma yao ambao ndio nyinyi Waislamu wa siku za leo mko na hiyo laana ya kuiheshimu siku ya kuivunja siku ya Jumamosi. Kwa hivyo ni jukumu lako uweze kurudi katika njia ya kweli, njia iliyonyooka. Maana ili kwamba siku ya Jumamosi ndio siku ya ibada. Imetuambia Qur'an 7:163 imetuelezea kabisa. Sasa nataka niweze kutamatisha na haya ambayo iko katika Qur'an 16:124. Tusikilize vile inasema. Qur'an 16:124 inasema, hakika siku ya Sabato, Jumamosi kwa mabano, inadhihirisha ni Jumamosi. Ni jukumu la kila Mkristo, kila Muislamu yeyote, kila mwanadamu aliyoko ulimwenguni kote aweze kuiheshimu siku ya Jumamosi ama Sabato takatifu ya Bwana. Nabii Musa aliweza kupatiwa Torati na Mungu, na katika Torati inasema ikumbuke siku ya saba itakaze. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya Sabato ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe Muislamu, unaitwa wito na Mungu uweze kumfanyia kazi na